Mkutano wa COP 26 kuhusu mabadiliko ya hali ya anga unaoendelea katika mji wa Glasgow, Scotland ni mkutano ambao umekuwa ukifuatiliwa kwa undani na raia wa Kenya. Tumezungumza na wao hapa jijini Nairobi na hii hapa baadhi ya maoni yao.
Ningependa kusihi wahusika kamili ikiongozwa na UK wahakikishe kwamba the Paris Agreement imefuatiliwa na imefanywa vilivyo, kwa sababu tukiangalia kwa kina, wahusika wakuu wa uchafuzi wa mazingira ni developed countries. Nchi ya Kiafrika wanachangia kwa asilimia ndogo, isipokuwa bado pia inatakana wahusika kamili wahusike sana kuhakikisha kwamba zile nchi ambazo bado ndio zinakuwa ziweze kusaidiwa.
Bado tunawasihi na tunawaomba waweze kutoa pesa ya maana juu wao ndio wanachangia pakubwa. Hata ukiona factory mingi za Afrika, wao bado ndio wenyeji wa hizo mafactory za kutoa gasi mbaya kwa hewa.
Waweze kutusaidia kama nchi za Afrika, waweze kutusapoti kwa njia ya pesa kwa serikali zetu, na hasa nchi yetu ya Kenya. Ningependa kusema rais wetu amejaribu, lakini pia ningesema aongeze bidii kwa kusapoti the non-organization ambazo zinasapoti uwekezaji wa mazingira.
Mazungumzo ambayo yanaendelea yameniridhisha kwa sababu haswa mimi nimeamshwa na nimekumbushwa kwamba haswa nikifuatilia ile ya jana, nisipokuwa makini na kuweka mambo ya mazingira kutilia maanani mimi binafsi, hakuna mwingine atanisaidia. Kwa hivyo ni jukumu na wajibu wa kila mwananchi kujishughulikia ndiposa upate kuomba msaada kwa jirani. Kwa hivyo hiyo nilifurahisha sana.
Mkutano wa COP 26 unaotarajiwa kukamilika wiki ijayo, Wakenya sasa wanataka ahadi ambazo zimetolewa katika mkutano huo utekelezwe. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.